Karibu sana kwenye channel yangu, channel ambayo unaweza kujifunza masuala ya urembo na utanashati. Siku ya leo nitaenda kukuonyesha jinsi ya kutengeneza mask tano za asili ambazo zitakusaidia wewe kuondoa chunusi na kupunguza mafuta usoni. Hizi mask ni rahisi sana kuzitengeneza na mahitaji yote yapo jikoni kwako. So, tunaenda kuonyesha mask ya kwanza.
Tengeneza mask ya kwanza, unachohitaji ni kiazi. Tunatumia kiazi kwa sababu viazi vina vitamin C ambayo inasaidia kunyonya mafuta usoni, na pia viazi vina salicylic acid. Hii salicylic acid inasaidia kuondoa chunusi usoni na ni moja ya ingredients muhimu sana ambazo zinapatikana kwenye vipodozi vingi sana. So nachokifanya ni kukimenya, alafu nitaenda kukikwangua. Na nitaenda kutumia kiazi nusu tu sababu sihitaji mask nyingi sana, ila kama unahitaji mask nyingi unaweza ukaongeza kiazi. Baada ya kukimenya hichi kiazi na kukiosha, sasa hivi ninachoenda kufanya ni kupangua.
Baada ya kupangua kiazi changu kama unavyoona hapa, sasa hivi nitaenda kupaka usoni. Nimeshasafisha uso wangu vizuri na sasa hivi nitaenda tu kupaka moja kwa moja. Maliza kupaka, nitasubiri kama dakika 20 au nusu saa, alafu nitaenda kusafisha uso wangu.
Mask ambayo nitaenda kuwaonesha sasa hivi ni mchanganyiko kati ya limao na manjano. Unaweza kutumia manjano yote ile, sio lazima hii brand ambayo ninawaonesha hapo. Na tunatumia limao kwa sababu tunafahamu wote kwamba limao ina vitamin C ambayo inasaidia kunyonya mafuta usoni, na turmeric ni moja ya vitu ambavyo inasaidia sana kuondoa chunusi. So nitakachoenda kufanya hapa ni kukata ili limao, alafu nitalikamua ili kupata juisi yake. So, kama unavyoona hapo, nitaenda kutumia vijiko viwili vidogo vya chai. Baada ya kukamua ile juisi kama unavyoona hapo, sasa hivi nitaenda kuongezea robo kijiko ya manjano. Nitaweka tu kiasi kidogo ili isiwe nzito sana. Na sasa hivi nitaenda kuchanganya huu mchanganyiko. Ukiona mchanganyiko wako ni mwepesi sana, unaweza ukaongeza manjano ili kuufanya uwe mzito kiasi. So hivi ndivyo ambavyo mchanganyiko wangu unaonekana. So sasa hivi nitaenda kusafisha uso wangu, alafu nitapaka usoni.
So guys, nishamaliza kusafisha uso wangu kama unavyoona hapa, na sasa hivi nitaenda kupaka ule mchanganyiko wa manjano pamoja na limao.
Nitasubiri kama dakika 20 au nusu saa, alafu nitaenda kuisafisha.
Mask inayofuata sasa hivi ni mchanganyiko wa mdalasini, asali pamoja na limao. Hapa nimeweka kijiko kimoja kidogo cha chai cha mdalasini, alafu nitaongezea kijiko kimoja kikubwa cha asali, hichi hapa. So baada ya hapo nitaongezea kijiko kimoja kidogo cha chai cha limao. So baada ya hapo nitachanganya, alafu nitapaka usoni.
So guys, huu ndo mchanganyiko wangu wa mdalasini, asali pamoja na limao. Nimeshasafisha uso wangu vizuri na sasa hivi nitaenda kupaka. Baada ya kupaka hii mask utasubiri kama dakika 15 au dakika 20, alafu baada ya hapo utasafisha na maji ya uvuguvugu.
Mask ambayo nitaenda kuitengeneza sasa hivi ni mchanganyiko kati ya aloe vera pamoja na manjano. Kama unavyoona hapa nina aloe vera kubwa na nitaenda kuikata nusu. So baada hapo nitaenda kuipasua katikati ili kuchukua ule uteute wa ndani, na nitahitaji kijiko kimoja kikubwa cha chai. Baada hapo nitaenda kuchota kijiko kimoja kidogo cha chai cha manjano, alafu nitachanganya pamoja na aloe vera.
So huu ndo mchanganyiko wangu wa aloe vera pamoja na manjano kama unavyoona hapa. So nimeshasafisha uso wangu vizuri na sasa hivi nitaenda kupaka. Hii ni moja ya mask ambayo inaondoa mafuta faster sana. So kati ya mask zote kwa kweli nakushauri hii ndio huwa unaitumia mara kwa mara. Baada ya kupaka hii mask nitasubiri kama dakika 20 au dakika 30, alafu baada ya hapo nitasafisha na maji ya uvuguvugu pamoja na sabuni.
Mask ya mwisho kabisa ambayo nitaenda kuwaonyesha leo ni mchanganyiko kati ya yai, mafuta ya nazi pamoja na limao. Kwa hiyo nitakachoenda kufanya hapa ni kukata hili limao ili kupata juisi yake. Sasa hivi nitaenda kulivunja hili yai, ila nitatumia ule ute wa yai na sio kiini chake. Ndio ule ute wa yai, nimeweka tu kiasi kidogo kama kijiko kimoja cha chakula. Alafu baada hapo nitaongezea kijiko kimoja kidogo cha mafuta ya nazi. Nitaongezea hapa kijiko kimoja. Alafu baada ya hapo nitachukua juisi ya limao kijiko kimoja kidogo cha chai. So hii mask ni nzuri sana kwa kuondoa chunusi, kuondoa mafuta usoni pamoja na kuondoa makunyanzi. So nitaenda kuipiga piga mpaka itoke mapovu, alafu baada hapo nitapaka usoni.
So baada ya kuchanganya mchanganyiko wangu sasa hivi nitaenda kupaka usoni. So Baada ya kupaka hii mask nitasubiri kama dakika 20 au dakika 30 hivi, alafu nitasafisha na maji ya uvuguvugu. So guys, hizo ndo mask tano ambazo zitaweza kukusaidia wewe kuondoa mafuta usoni pamoja na chunusi. Ni muhimu kutumia mask hizi mara mbili au mara tatu kwa wiki ili kupata matokeo mazuri. Pia ifahamike kwamba kutumia mask za asili zinahitaji muda kidogo ili kuona matokeo ambayo unahitaji. Hivyo ni vizuri ukaendelea kutumia mara kwa mara ili kupata matokeo mazuri zaidi. Natumaini umejifunza kitu kutokana na hii video na kutakia kila la heri. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification. Bye!